Asante sana ndugu mtangazaji, ndugu wanahabari, asalamu alaikum. Habari za asubuhi.
Alhamdulillah.
Kwanza kabisa napenda nichukue fursa hii kutanguliza shukrani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu kwa kuturuzuku neema ya uhai na afya njema na hatimaye kuweza kukutana hapa leo. Lengo kuu la mkutano wetu huu ni kuwasilisha taarifa ya tathmini ya mafanikio ya sekta ya elimu katika kipindi cha miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar. Huu ni utamaduni ambao serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar imejiwekea kila mwaka kutoa tathmini kama hizi kwa sekta zake zote katika maadhimisho ya sherehe ya Mapinduzi ambayo kwa sasa amefikia miaka 60. Wananchi hupata taarifa hizi kupitia njia mbalimbali ikiwemo hii ya kukutana na waandishi wa habari. Aidha, sina budi kuwashukuru nyinyi ndugu zangu wanahabari kwa kuweza kuitikia vyema wito wangu na kuungana nami ili kupata fursa ya kuzungumza na wananchi juu ya maendeleo ya sekta ya elimu tokea kuingia madarakani kwa serikali ya awamu ya 8 na kwa jinsi gani imechangia katika kufikia malengo ya mapinduzi matukufu ya mwaka 1964. Kwa kipekee kabisa nichukue fursa hii kupongeza shirika la utangazaji la Zanzibar ZBC pamoja na uongozi wake na watendaji wake wote kwa kuratibu vyema zoezi hili kwa mafanikio makubwa. Ndugu wanahabari, tukiwa tunaadhimisha miaka 60 tokea kufanyika kwa mapinduzi 1964 yaliyoongozwa na jemedari hayati Mzee Abeid Amani Karume, tunayo haki ya kutembea vifua mbele tukijivunia mafanikio makubwa tuliyoyapata katika nyanja zote, hasa katika sekta ya elimu. Miongoni mwa malengo ya mapinduzi yalikuwa ni kuhakikisha Wazanzibari wote wanapata elimu popote walipo bila ya ubaguzi wowote. Kwa kipindi cha miaka mitatu ya utawala Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, sekta ya elimu imepiga hatua kubwa na kimaendeleo, hasa ikilinganishwa na shabaha zilizowekwa katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025. Itakumbukwa kuwa pamoja na mambo mengine, ilani inaelekeza kuongeza udahili wa wanafunzi katika ngazi zote za elimu, kuimarisha mafunzo ya amali kwa mujibu wa mahitaji ya soko la ajira, kupandisha kiwango cha ufaulu katika ngazi zote za elimu na kuimarisha ubora wa elimu hususan ya sayansi, hisabati, teknolojia na ufundi. Ndugu wanahabari, mwenye macho haambiwi tazama. Takriban katika maeneo yote yaliyoainishwa katika ilani, serikali tayari imeshakamilisha utekelezaji wake kwa zaidi ya 100% katika sekta ya elimu. Ikumbukwe kuwa ilani hiyo ilipaswa itekelezwe kwa kipindi cha miaka 5, lakini kutokana na kasi ya serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi imechukua miaka 3 tu kuweza kufanikisha utekelezaji wa zaidi ya 100% katika maeneo mengi ya ilani katika sekta ya elimu. Ndugu wanahabari, mtakubaliana na mimi kuwa ili tuweze kupiga hatua kubwa ya maendeleo katika sekta ya elimu tunahitaji uwekezaji mkubwa wa rasilimali, hasa fedha. Kwa kutambua umuhimu wa sekta ya elimu katika kufanikisha dira ya maendeleo ya 2050, serikali imedhamiria kufanya mageuzi makubwa nchini kote. Nia hii ya serikali inadhihirishwa kwa vitendo kupitia fungu la bajeti ambayo sekta ya elimu imekuwa ikitengewa kwa kipindi chote cha utawala wa serikali ya awamu ya 8. Bajeti ya sekta ya elimu imekuwa ikiongezeka mwaka hadi mwaka kutoka shilingi bilioni 265.5 mwaka 2021 2022 hadi kufikia shilingi bilioni 457.2 sawa na ongezeko la asilimia 72.2. Naomba ifahamike kuwa kiwango hichi cha bajeti hakijawahi kufikiwa katika historia ya nchi yetu tokea tulipochukua hatamu ya uongozi kutoka kwa mkoloni mwaka 1964. Ndugu wanahabari, katika kipindi cha miaka 60 ya mapinduzi, uandikishaji wa wanafunzi umekuwa ukiongezeka katika ngazi zote za elimu. Serikali ilitangaza elimu bure mwezi Septemba mwaka 1964 mara tu baada ya mapinduzi, na mpaka sasa gharama zote za elimu zinafidiwa na serikali, zikiwemo kupatiwa madaftari wanafunzi, malipo ya mitihani ya taifa, vitabu vya kuhakikisha mazingira mazuri ya kujifunza na kujifundishia yanayokidhi mahitaji ya kila mtoto. Hii imepelekea kila mtoto, wakiwemo watoto kutoka familia za kimaskini, kupata haki yao ya elimu bila ubaguzi wowote, kitu ambacho hakikuwepo kabla ya mapinduzi. Hatua hizi zimepelekea kuongezeka kwa uandikishaji kutoka wanafunzi 25,432 kabla ya mapinduzi waliokuwepo na kufikia wanafunzi 593,591 mwaka huu 2023 baada ya miaka 60 ya mapinduzi. Ndugu wanahabari, kabla ya mapinduzi elimu ya maandalizi ilikuwa ikitolewa na skuli moja tu iliyoandikishwa wanafunzi 60 pekee. Idadi ya wanafunzi walioandikishwa katika ngazi hii imeongezeka na kufika wanafunzi 102,000 Na 98 mwaka 2023 katika skuli 891 tulizonazo sasa. Idadi ya wanafunzi katika ngazi ya elimu ya msingi nayo imeongezeka kutoka wanafunzi 24,334 walioandikishwa katika skuli 62 kabla ya mapinduzi na kufikia wanafunzi 380,638 katika skuli 649 zinazotoa elimu ya msingi mwaka huu 2023. Aidha, skuli za sekondari zimeongezeka kutoka skuli tano zilizokuwa na wanafunzi 1038 kabla ya mapinduzi na kufikia skuli 318 zilizoandikisha wanafunzi 110,045 mwaka huu 2023. Vijana wengi wanaomaliza elimu ya sekondari wana fursa kujiunga na masomo ya elimu ya juu katika fani mbalimbali hapa Zanzibar. Ndugu wanahabari, kabla ya mapinduzi hakukuwa na chuo kikuu hata kimoja katika visiwa vyetu vya Zanzibar.